Ibadallah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna alaqibata lilmuttaqin, kwa sababu mwisho mwema ni wa mchao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake, anasema kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini neema iliyokuwa kubwa mno, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipotuma kwa wao na pindi alipowapelekea wao mjumbe, min anfusihim, mjumbe katika wao, yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye ni mwenye kuwasomea wao aya za Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuwasomea wao Qur'ani, wayuzakihim, na ni mwenye kuwatakasa wao kutokana na shirki, kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuwatakasa wao kutokana na ukafiri, na mwenye kuwatakasa wao kutokana na uzushi, na mwenye kuwatakasa wao kutokana na maasiya, na kutokana na kila tabia iliyokuwa mbaya. Wayuallimuhumul kitab wal hikma, na mwenye kuwafundisha wao Qur'ani, na mwenye kuwafundisha wao sunna zake na mafundisho yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qablu, na kwa hakika mambo yalivyo walikuwa wao kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa kwa wao, la fi dhalalin mubin, walikuwa wamezama katika upotevu uliokuwa wazi. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema katika kuifasiri aya hii, hadhihi al-minna allati imtanna Allahu biha ala ibadihi, hii ni neema kutumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake. Kisha akasema Sheikh Saadi, akbaru ni'am, kutumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni neema iliyokuwa kubwa mno, ni neema ambayo haina mfano wake. Anasema bal asluha, bali kutumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo asili ya kila neema, ndiyo chimbuko la kila neema katika neema za kidunia na katika neema za kidini. Wa hiya limtinanu alayhim bihadha ar-rasul al-karim. Anasema na neema yenyewe, neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa waja wake ni kuwapa wao neema bihadha ar-rasuli, kwa huyu mjumbe al-karim, aliyekuwa mbora mkarimu, ambaye anqadhahumullahu bihi min ad-dalala, Allah amewaokoa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amewaokoa waja kutokana na upotevu. Watu walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiabudu mawe, walikuwa wakiabudu miti. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa wao katika giza la ushirikina ila nuri tauhid, akawapeleka katika nuru ya tauhid. Ametoa watu katika giza la ujinga akawapeleka ila nuri ilmi. Anasema anqadhahumullahu bihi min ad-dalalah, amewaokoa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na upotevu. Tulikuwa wajinga, tulikuwa tumezama katika uzushi, lakini kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukatoka katika hayo na kuelekea katika sunna na kuelekea katika mafundisho yaliyokuwa mazuri. Wa asamahum bihi min alhalaka, na Allah akawakinga kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na maangamivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni neema iliyokuwa kubwa, ni neema ambayo haina mfano wake. Tunashuhudia Kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qad ballagha ar-risala, Mtume amefikisha ujumbe, wa adda al-amana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikisha amana, wa nasaha al-umma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameunasihi umma wake, wajahada fillahi haqqa jihadi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepambana kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kuifikisha neno la Allah haqqa jihadi, ukweli wa kupambana, hatta atahu al-yaqin, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikwa na umauti. Na ametuacha sisi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika al-mahajja al-bayda, njia iliyokuwa nyeupe, lailuha wa naharuha sawa, usiku wake na mchana wake ni sawa sawa. A'azza Allahu ta'ala bihi dina, Allah ameipa izza dini yake kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atamma kalimatah, na akalitimiza neno lake kupitia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fallahumma jzi nabiyina Muhammadan anna khayra ma jazaita nabiyyan an ummatihi wa rasulan an da'watihi wa risalatihi. Allah amlipe kila la khairi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kazi kubwa.